Ba'da Naziati, hii sura iliteremka baada ya kuteremka Suratu Naziat. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Abu Abdillah Ahmad bin Muhammad al-Ansari al-Qurtubi akasema, wahiya, nayo hii Suratu Nabai 40 aya, ina aya 40. Huo ni utangulizi mfupi wa Imam al-Qurtubi rahimahullah. Nimerejea tafsiri nyingine ya Imam Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah. Imam at-Tabari katika tafsiri yake inaitwa Jami'ul Bayan akasema Suratun Nabai, hii sura inaitwa Suratun Nabai makkiyatun, imeteremkia Makka kama alivyoeleza Imam Qurtubi rahimahullah. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake 40 aya, ni aya 40. Haya ni maelezo ya Imam At-Tabari Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir At-Tabari ambaye amefariki mwaka 310 Hijiria na leo ni mwaka 1445 Hijiria. Suratu Naba hii au Suratu Amma katika Quran, kwa mpangilio wa Quran ni sura ya 80, ni sura ya 78. Ni sura ya 78 katika sura zile 114. Nikaenda katika tafsiri nyingine ambayo imeandikwa na wanachuoni wawili watukufu wema. Qala al-imamani al-jalilani, wameeleza na wao muhtasari maimamu wawili watukufu Jalaluddin Muhammad ibn Ahmad al-Mahalli ambaye amezaliwa mwaka 791 Hijiria na amefariki mwaka 864 rahimahullah. Kuna tafsiri inayoitwa Jalalaini, na mwanachuoni mwenzake naye alishiriki katika kueleza ni Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakri As-Suyuti rahimahullah. Imamu Suyuti amezaliwa mwaka 849 Hijiria na amefariki mwaka 911 Hijiria. Hawa wanachuoni katika tafsiri ya Jalalain wakasema makkiyatun, hii Suratun Naba imeteremkia Makka. Wakasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii 40 aya, ina aya 40. Hiyo ni tafsiri ya tatu. Tafsiri ya nne ni tafsiri ya al-Imamu Jalaluddin Abul Faraji Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad al-Jauzi rahimahullah, amefariki mwaka 597 Hijiria. Yeye akasema sura hii, akasema Suratu Tasauli. Katika tafsiri yake akasema Suratu Tasauli wa yuqalu laha Suratun Naba, ni sura ambayo liliulizwa swali na inaitwa vile vile Suratun Naba. Akasema wahiya makkiya, naye imeteremkia Makka. Akasema kulluha, sura yote hii biijma'ihim, kwa ijma ya wanachuoni wa tafsiri walipokuwa wanaitafsiri hii Suratun Naba. Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, Allah anauliza amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada Waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura Allah anauliza amma yatasaalun, amma yatasaalun, hawa makafiri wa Kiquraish wanajadiliana kuhusu nini? Wanauliza nini? Jambo gani wanakuuliza wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo hawalielewi? Amma yatasaalun. Qurtubi akasema rahimahullah, amma yatasaalun, akasema amma lafdhu istifham walidhalika saqatat minha alifun ma, asili yake ni amma, lakini saqatat minha alifun lesh liyatamayaza alkhabaru anil istifham wakadhalika fima wa mimma idha stafhamta, utakapokuwa unamuuliza mtu. Walmaana, Qurtubi akasema an ayi shay'in yasalu ba'dhuhum ba'dha, hawa Makuraish wamekaa katika maskani zao pale Maka wanaulizana kuhusu kiyama. Eti Muhammadi anadai kuna kiyama, jamani ni vipi? Wakati mtume hayupo pale alayhi salatu wassalam, na wala hajui wanajadili nini, lakini Allah anawasikia. Qurtubi rahimahullah anasema rawa Abu Salih an Ibn Abbas. Abu Salih anasimulia riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anasema kanat Quraishun tajlisu lamma nazala alquran fatatahaddathu fima bainaha faminhumul musaddiqu wa minhumul mukadhibu bihi fanazalat amma yatasaalun. Ibn Abbas anasema hivi, Makuraishi ilipoteremka Qur'an walikuwa wanakaa katika maskani zao, katika vijiwe vyao, wanaulizana, wanajadiliana kuhusu hii Qur'an na kuhusu habari za Kiyama, kwa sababu Qur'an ilikuwa inawaambia. Sasa Mwenyezi Mungu huyu Abdullah ibn Abbas anasema faminhumul musaddiq, wapo baadhi yao hawa Makuraish walikuwa wanaamini kwamba jamani, haya anayosema Mtume Muhammad huyu pamoja na kuwa sio Waislamu, ni kweli kiyama ipo. Wa minhumul mukadhibu bihi, wapo ambao walikuwa wanaipinga, wasema sio kweli, achaneni na hizo habari. Kama vile vile hapa leo duniani wapo ambao hawaamini kiyama ipo, wanaamini mtu akifa kalala, ulale salama, uamshwe salama, ndivyo wanavyoelezana. Kaburini unaweza ukalala salama, kaburini hulali salama kama huna matendo mema. Asikudanganye mtu, na hasa utakapokuwa ni kafiri, na hasa utakapokuwa umekufa una matendo mabaya, na hasa umekufa huswali Muislamu wewe, Muislamu wewe hufungi, Muislamu wewe ulikuwa unatembea uchi, unavaa mavazi ya uchi, Muislamu wewe ulikuwa unafanya mambo mabaya. Huwezi ukalala salama kaburini, hapalaliki salama, hapakaliki salama. Na kaburini hakuna kulala, kulala kupo duniani. Kaburini hakuna kulala, halali mtu tangu siku mtu roho yake inatoka, roho yake inatoka, kizaazaa kinamwanza pale. Kama ni katika watu wema, ana matendo mema, anatamani, yani anaona mnamchelewesha kumpeleka, kwa sababu kishaona neema zake, mijengo yake, bustani zake, sehemu anakwenda kupumzika, anaona kama mna kadimuni kadimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka nikapumzike. Lakini kama ni katika watu wabaya, amekufa ana matendo mabaya, hasali, alikuwa na uwezo wa kutoa zaka, hakutoa zaka, hakufunga Ramadhani, alikuwa na uwezo wa kwenda hija, hakwenda hija, alikuwa bize sana. Sasa wakati anaandaliwa, huwa anawaambia wale wanaomwandaa kumvisha sanda, kumswalia, akhiruni akhiruni, Jamani, nchelewesheni kidogo, chelewesheni kidogo, kwa sababu kishaona kule kuna viumbe wanamsubiri yeye kumchapa kichapo. Inakuwa ni hatari ndugu zangu. Ndio pale tunapokuwa pale kaburini, wakati mwingine maiti tunamfundisha majibu. Yule sio maiti, sababu mtu akienda kaburini akishakufa yuko hai milele na anakuwa na akili timamu na anajua kila kitu. Maiti ni sisi tuliobakia, sisi tuliobakia, sawa. Sasa kule anakuwa anaona kila kitu. Sasa hawa faminhumul mukadhib, wapo ambao walikuwa wanapinga, wapo walikuwa wanakubali. Abdullah ibn Abbas anasema fanazalat amma yatasaalun, ndiyo akawa ameteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hii sura, ndiyo akajua aha, kumbe walikuwa wanajadiliana jambo fulani. Kabla ya hapo Mtume alikuwa hajui. Aya hii inatufundisha nini? Aya hii inatufundisha kwamba mnapokuwa mnajadili jambo, ima la kheri au la shari, mnamjadili mtu, mpo wawili kwa siri, Mungu anaona mwanzo mpaka mwisho. Hizi kamera hizi mtu anaweza akazizima, zinaweza zikachezewa, lakini kuna kamera ya Mwenyezi Mungu haichezewi. Kwa sababu gani? Ardhi inaona, viungo vinaona, na kila kitu kinaona. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, siku ambayo ardhi itasema ya Rabbi, huyu alifanya hili, ya Rabbi, huyu alikusujudia salatu dhuhuri, huyu aliswali msikiti fulani salatu asri, huyu ya Rabbi paliadhiniwa, huyu aliacha kazi yake ofisini akaenda kuswali kwa ajili yako Allah, mi nimeona. Ya Rabbi, huyu ameacha biashara zake. Ya Rabbi, huyu aliwaambia wafanyakazi wake, jamani, muda wa kuswali. Jamani, ya Rabbi, huyu aliwasimamia watoto wake. Ya Rabbi, huyu alifanya nini? Ardhi inasema, ardhi inasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Na katika Surat Qaf, sura ya 50, Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mwanadamu. Kullu nafsin, kullun ni harfu listighraq, wa nafsun nakira wa nakira tufidu lumum, atafufuliwa kila mtu, mzungu, Mwarabu, Mchina, Mkorea, Mjapani, Mrusi, Mwafrika, Matumbi, Mnyamwezi, Msukuma, Mpopwa, Mrundi, Mnyarwanda, Msomali, Muhindi, atafufuliwa kila mtu. Star sio star, alikuwa ni shekh sio shekh, alikuwa ni rais, alikuwa ni mbunge, alikuwa ni waziri, alikuwa ni afande, alikuwa ni nani, alikuwa ni daktari, alikuwa ni IT wa kuruka usiku. Si mnawajua wale ma IT hao Afrika wanaruka usiku hao, anaweza akatembea hapo tusimuone, sawa. Sasa wajaat kullu nafsin, atafufuliwa kila mtu, ataletwa kila mtu. Maaha saiq, atakuwa na malaika wamesimama huko nyuma, wa shahid, na ushahidi wa lile jambo. Sasa ikashuka hii aya, amma yatasaalun, wanaulizana kuhusu nini hawa? Allah anasema ani nabail adhim, anamwambia Mtume yatasaaluna ani nabail adhim, yatasaaluna taqdiruhu, yatasaaluna ani nabail adhim, wanaulizana kuhusu habari nzito, qiyama. Yatasaaluna ani nabail adhim, wanaulizana kuhusu habari nzito itakavyokuwa siku ya Kiyama, itakuwa ni nzito. Alladhi hum fihi mukhtalifun, qala al-Qurtubi rahimahullah, ay yukhalifu fihi ba'dhuhum ba'dha fayusaddiqu wahidun wa yukadhibu akhar, yani wanatofautiana maoni wao kwa wao, huyu anasema ni kweli, huyu anasema sio kweli. Alladhi hum fihi mukhtalifun, wanajadiliana katika habari ambayo wao hawajakubaliana. Allah subhanahu wa ta'ala, iliposhuka hii aya, kuna aya nyingine Allah anaambia qul, waambie Muhammad, Huwa nabaun adhim, Kiyama habari zake ni nzito. Antum anhu mu'ridun, nyinyi habari za kiyama mnazipuuza sana, mnazitupilia sana, mnaona sio za kweli. Sasa Qurtubi akasema falquranu nabaun wa khabarun wa qasasun, Quran ina habari za kweli na visa.